Napigiwa simu, naambiwa, Boaz, unataka kwenda Amerika? Kaambia ndio, lakini nimenyimwa visa. Usijali, kila kitu kimechukuliwa, kimenani na tiketi ni bure na utakaa siku 5 kule. Mtume mmoja yuko Dar es Salaam, tunaheshimiana sana. Yaani yule, okay, mtume mwenye kituo cha ATN ni rafiki yangu, hawezi kukasirika hata akisikia, kwa sababu ni habari za kweli. Amen. Kaniambia unaenda, watu 5 wamechaguliwa Tanzania na wewe ni mmoja wapo. Kwa mara ya kwanza naenda Amerika. Nakaa kwenye zile 5 star. Unajua 5 star hoteli. Kaa pale siku 5, mwisho zikiisha siku 5 narudi Tanzania. Nikasema Mungu, ni kwa mara ya kwanza nimekuja hapa, sitaki kurudi. Nikaenda kuomba, nikakaa chooni, nikapiga masaa 3, 4, 5. Mungu akaniambia, sasa leo kwenye mkutano ukienda kasimame mlangoni, usiingie ndani. Unajua Mungu anaongea. Nikasimama mlangoni, akaja mwanamke yuko kwenye wheelchair. Akasema, the Lord told me that I should took someone into my house. Are you the one? Nikamwambia, yes, I'm here. I'm waiting for you. Maana yake kwamba kuna mtu Mungu ameniambia kwamba nimchukue mtu mmoja nimpeleke nyumbani kwangu baada ya huu mkutano. Ndio wewe? Nikamwambia ndio, niko hapa mimi nakusubiri. Imeisha hiyo. Haleluya. Piga pawa, akatoka kwenye kiti, kwenye wheelchair. Akamwambia mume wangu, tunamchukua huyu ni Boaz, tunampeleka nyumbani. Mwanaume akasema, hey, yes, yes, yes. Ndio, ndio, ndio. Wanaume kule wanakubali kila kitu mwanamke anasema. Kaenda nyumbani, wakati sio rahisi Mwamerika kukupeleka nyumbani kwake. Yuko tayari kulipia hoteli lakini sio nyumbani. Ndio utamaduni wao ulivyo. Akanipeleka nyumbani. Ilikuwa ni maajabu. Kuna shuhuda zingine wanazirudia rudia kwa sababu ni vitu vimenigusa. Unajua mtu anaweza kusema huyu alienda Amerika, basi alienda kwa neema, labda alikuwa na wewe. Sio kitu rahisi, tafuta Mungu, Mungu atakutendea. Alafu wakaanza watu, hey, naona wewe una wafadhili, naona wewe una watu kule Amerika, nifanyie na mimi mpango niende kule. Acha mambo ya kufanyiwa mpango, tafuta Mungu, Mungu atakutengenezea. Na wale watu sasa walishakufa wote, walikufa. Alafu walichangia milioni 10 katika kuanzisha redio yangu. Nilipowaambia nataka kufungua redio, katoa milioni 10. Haleluya. Alafu mwingine aliyetoa milioni 10 alikuwa Muislamu. Muislamu kabisa kutoka Senegal. Katika hizo hizo siku 5 nikakutana naye, nikamwambia Mungu akanipa unabii. Akaniambia, kwa nini unampeleka mume wako mahakamani na unafungua kesi? Yule mwanamke Muislamu akapiga magoti barabarani. Nani amekwambia? Nimesikia umekuja juzi. Nani amekwambia habari hizi? Nikamwambia Mungu ameniambia. Mungu ameniambia. Akakubali. Akasema lazima ufike nyumbani. Nyumbani kwangu kuna wagonjwa na mume wangu anaumwa na mama yangu ana kisukari. Kaenda pale nyumbani nikapiga pawa, sukari ikatoka. Mwambie jirani yako, huyu jamaa hajaanza leo. Kuna watu wakiona shuhuda nafanya hapa au miujiza wanafikiri nimeanza leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mama naye alitoa milioni 10, Muislamu. Milioni 10 nianzishe redio. Muislamu ni wale Waislamu wenye siasa kali. Yule mama nikamuuliza, sasa nataka kwenda, hao Waislamu wameniita. Akasema hao watakuua, Waislamu hao wana siasa kali, usiende kule. Nikamwambia Mungu ameniambia niende. Nikaenda ndio nikapiga pawa, kisukari kikatoka.
Haleluya. Haleluya. Sema Mungu wa ishara na miujiza. Nazungumza vitu vimetokea kwangu, lakini vitu viko kwenye Biblia. Mtafute Mungu. Unajua mimi napata shida sana ninapoongea watu sio waombaji, hawaombei kanisa, hawaombei redio. Yaani napata shida.